Natamani leo tuangalie kitu kimoja kinachoitwa sisi tuliookoka, maisha yetu hasa. Kwa nini tunakuwa washindi? Sisi tuliookoka, kwa nini tunakuwa washindi? Kwa nini wengine, kwa nini umeshinda na kuna maeneo mengine hujashinda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengine wanakuwa washindi zaidi ya wengine? Halo, na wote wameokoka. Yaani tumeokoka wote. Kwa nini huyu anakuwa zaidi ya huyu? Lakini wakati tunaokoka maisha yalikuwa, inawezekana huyu alikuwa chini kuliko hata wewe. Yaani unakuta mtu mwingine alikuwa maisha yake yalikuwa chini sana, lakini baada ya kuokoka maisha yake yakainuka haraka. Na kuna mwingine yupo ameokoka tangu muda mrefu, hakuna haendi, yupo tu. Kinachosababisha ni nini? Tofauti ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wokovu ni ule ule, Yesu ni yule yule. Tena Biblia inasema, Mungu akasema, Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu hana upendeleo. Lakini ukiangalia maisha ya mtu fulani na ya mwingine, unaweza kuona huyu amependelewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikakutana na mtu mmoja alikuwa anasali hapa. Akaniambia, mchungaji, mimi pale naona tunasindikiza watu wengine tu bwana. Nikamuuliza kwa nini huji kanisani? Akaniambia, bwana, mimi naona pale tunasindikiza watu wengine tu. Yaani huyu Mungu mnasemaga hana upendeleo, Mungu anao upendeleo. Yaani kwa nini maisha ya watu, yaani kila siku tunaona huyu anashuhudia hiki, kesho anashuhudia hiki, kesho. Mi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaniambia katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa Yohana 5, Biblia inaniambia hivi, waraka wa Yohana 5, waraka wa kwanza. Na mstari ule. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa 4, 5:4, anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha uwe mshindi ni imani. Sasa utaanza kusema, mchungaji, ina maana mimi sina imani? Au wengine hawana imani? Wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani wanayo, lakini hii imani inatofautiana. Kuna mahali inaachana, kuna mahali tunaachana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani sikiliza, kwenye imani hii wote tunayo, lakini kuna mahali tunaachana. Mwambie jirani yako kuna mahali tunaachana. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni ile ile iliyosomwa kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza. Imani ni kuwa na nini? Na uhakika wa mambo yanayotarajiwa.
Yaani unayapata mambo ambayo bado hayajaonekana. Wewe tayari huko moyoni unajisikia unayo. Alafu na unaanza unasonga mbele, unaanza moja baada ya lingine kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiwi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tofauti yake leo nataka niseme hiyo tofauti yake. Unaweza ukawa na imani na kuna vitu vingine ukashinda, lakini vingine ukavishindwa kwa sababu hujajua nini ufanye. Hii imani tunayoizungumza huwa ina maelekezo ili ufikie ushindi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nianze sasa. Mkiwa mmesimama tu hivi mnaenda na imani, mko level moja. Kwa nini unaona huyu mwingine anaenda mbele, wewe umebaki pale pale? Ni kwa sababu na yeye ameamua kuchukua hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua hatua ya pili. Ni hatua gani? Ukisoma ameamua, okay, tusome kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7. Mithali 1 mstari wa 7. Mithali 1 mstari wa 7. Elia, una mic hapo? Okay, nyie mna mic. Naomba unisomee.
Nitasoma Mithali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Bwana Yesu asifiwe.
bali
Ale, inatosha. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Unapokuwa na imani hii, jambo ambalo linatufanya tuachane ni ile namna tunavyomcha Bwana. Jambo linalosababisha watu waachane ni ile namna tunavyomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Unaweza ukaniambia sasa mimi kwani mimi simchi Bwana? Kwa nini? Sikiliza, kumcha Bwana ni zaidi ya kutoa sadaka. Kumcha Bwana ni zaidi ya kufunga na kuomba. Kumcha Bwana ni zaidi ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 8, soma. Ayubu 1 mstari wa 8. Bado sijarudi huko kwenye unapomcha unapata maarifa. Anasema kumcha Bwana, yaani nataka kumcha Bwana tu, tuiangalie kumcha Bwana yenyewe. Lakini ukimcha Bwana, Biblia inasema unapata nini? Maarifa. Tusomee Ayubu 1 mstari wa 8.
neno linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu."
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vitatu hapo ambavyo vilikuwepo ndani ya mtu huyo anaitwa nani? Ayubu, ambavyo sasa vilimfanya awe mtu fulani katika jamii, awe mtu mkuu, awe Tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Awe mbele ya wengine. Kwanza alikuwa mkamilifu. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nani? Mkamilifu. La pili alikuwa mwelekevu. Mkamilifu. Yaani hakupatikana na shida yoyote. Mungu akisema hivi yeye tayari yupo. Hivi, yani yupo. Biblia inasema ni mwenye haki kwa ujumla. Mkamilifu maana yake ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alikuwa ni mwenye haki. Na hata ukisoma pale mwanzo tu hapo hapo ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tu hiyo hiyo unakuta Ayubu alikuwa akifanya ibada kila wakati ya kutaka rehema kwa Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake. Yaani kila siku yeye akienda kulala anaomba Mungu wasamehe watoto wangu pengine wamekukosea. Yaani yeye mwenyewe anajitakasa, lakini pia anaomba na kwa ajili ya watoto wake. Mtu huyu Ibilisi alitafuta kila namna ya kumkamata, alishindwa kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Alijawa na toba. Hiyo ni namba moja. Yaani kumcha Bwana lazima uwe mtu wa toba. Uwe mtu mwenye haki. Nataka niende hapo haraka tu. Bwana Yesu asifiwe. La pili, alikuwa mwelekevu, maana yake alikuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa ni mtu mtii sana. Mungu akimwambia fanya hivi anafanya. Akimwambia nenda hivi anafanya. Ni mwelekevu, maana yake alikuwa mnyenyekevu. Mtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako la tatu sasa. Sema la tatu. Ale alisema pale huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu. Lakini pamoja na utumishi alikuwa aliachana na kitu kinachoitwa nini? Uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliepuka uovu wote. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia ikasema hivi. Na tunajuaje? Ukiendelea kusoma Biblia inasema hivi, Ayubu hata alipokuwa katika hali mbaya na ngumu hakumwazia Mungu mabaya. Hakuwahi kuwaza kwamba pamoja na mke wake kumshauri wewe kufuru tu nini na ndugu na wale watu marafiki na nini wanaleta maneno, lakini yeye alikuwa ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliona tu hakuna sababu ya kufanya chochote. Sasa muulize jirani yako, hivi wewe ukipatwa na mabaya unawazaga nini? Wewe ukikutwa tu na mabaya na kajaribu tu, moyoni umejaa uchungu, unalia usiku kucha, matatizo tu kadogo tu katatizo, umejawa na uchungu moyoni, una hasira, huwezi hata kuomba tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yamekujia sawa, lakini sasa ndio uache kumcha Bwana. Hakuwaza maovu moyoni mwake, hakumwazia Bwana maovu. Aliendelea kumcha Bwana, aliendelea kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema hivi, tunarudi kwenye Mithali sasa. Anasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Sasa hapo ndipo tunakoachana. Kadri unavyomcha Bwana, Mungu anakupa maarifa. Mwambie jirani yako, sasa unapomcha Mungu ndiko tunaachiana hapo. Sasa mwambie tulikoachania ni hapa.
Mwambie jirani yako tumeachania hapa. Kama umeniacha, tatizo langu liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe usione kama vile yani wewe ndio umemwacha. Mwambie jirani yako, wewe naona umeniacha, lakini mimi tatizo langu liko hapa. Sababu ya kuniacha ni namna ninavyomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukisoma kitabu cha Danieli 9 ukianza ule kwa mstari ule wa 20. Lakini ukisoma 9 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Danieli anasema alisoma kitabu cha nabii Yeremia. Aliposoma, Biblia inaambia kwamba akapata ufahamu kuhusu taifa la Israeli na wana wa Israeli wote walipochukuliwa kwenda utumwani, maana na yeye alijikuta yuko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Akaazimia moyoni mwake, kuanzia leo mimi nautafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaazimia moyoni mwake, kuanzia leo nafunga na kuomba, si kitu kitamu. Akaazimia moyoni mwake, nitavaa nguo za magunia na kujipaka majivu mpaka Mungu aonekane. Sikiliza, alifunga siku 21 si kwa sababu alikuwa amepanga kufunga siku 21. Yaani hiyo saumu hiyo ilikuwa ni endelevu. Ilikuwa mpaka atoboze. Sasa alikuwa hajui ni lini. Lakini yeye aliamua kumcha Mungu na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Biblia inaniambia kwamba ukienda mstari ule wa 20 kule, anasema yule malaika alimtokea. Malaika Gabrieli akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia, sikiliza, wewe ni mtu upendaye sana, nimekuja kwako leo. Ehe, sema ehe. Sema ehe. Ili nikupe akili upate ufahamu. Kilichosababisha Danieli apewe akili ni ile hali yake ya kumtaka Mungu, ile hali yake ya kumcha Mungu. Danieli hakuwa na akili. Halo. Hapo mwanzo alikuwa, pamoja na alikuwa ni mtakatifu, pamoja na alikuwa na imani mpaka akafunga simba kinywa, pamoja na yote, lakini hakuwa na nini? Akili. Akili, ukipata akili ya Mungu inakupa ufahamu, unaelewa nini cha kufanya. Sasa kwa nini leo tunaachana? Ni kwa sababu inawezekana akili zinatofautiana. Mwambie kwa akili zinaachana. Wewe una akili ya nani? Ni ile uliopewa na Mungu au bado ni yako? Muulize jirani yako, wewe una ipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Angalia ile akili ya Apostle. Halo? Angalia ile akili ya nani? Ni ya aina gani? Alafu na wewe weka ya kwako hapo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna kipindi nilikwambia hivi, Mungu huwa anakaa kwenye akili. Kama akili yako ni mbovu, Mungu hawezi kukaa na wewe. Na akili huwa inasafishwa kwa kumcha Bwana. Ukiamua kumcha Bwana, Mungu anaisafisha akili yako, anaondoa ile iliyo mbovu, anakupa akili yake. Sasa ile akili yake ikishaingia, ile akili inakupa ufahamu. Ufahamu maana yake ni maarifa. Unajua nini cha kufanya ili maisha yawe tofauti. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Mwambie jirani yako, hapa tumeachana bado? Eh? Kwa nini tunakuwa tofauti kubwa sana ndani ya kanisa? Yaani kunakuwa na tofauti. Na kuna mtu mwingine anaingia muda si mrefu, lakini unaona maisha yake yanaenda, yanaenda, yanaenda. Ni kwa sababu kwanza ameamua kumcha Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Unaelewa. Unapomcha Bwana unaelewa. Unaweza kuelewa kama Danieli. Yeye Danieli alielewa kwa kusoma nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Hala, akasoma neno akaelewa, hala, kumbe ninateseka kwa sababu ya nini? Ya dhambi ya baba yangu. Babu zetu na baba zangu walitenda dhambi. Sasa niko utumwani kwa sababu ya yale makosa. Kwa hiyo akaamua kumtafuta Bwana, akaamua kuingia kwenye toba. Baada ya toba Mungu akamtokea, akampa akili, akamwambia sasa unatoka. Akawaokoa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana kunaweza kukakufanya na wewe ukaelewa ni kwa nini maisha yako yako hivyo. Kama hujaamua kumtafuta Mungu, maana yake ni hivi, utaendelea kuwa na matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaendelea kuwa na nini? Na matatizo yako. Kwa sababu siri ya kupata akili mpya, ya kujua mambo mengine mengi yanayokutesa au nini ufanye, ni siri iko kwenye kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akasema neno moja kwenye kitabu kile cha Mithali tena 9:10. Tusome pale. Hebu tusome pale. Mithali 9:10.
Nitasoma. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jambo la kwanza, unapomcha Mungu unapata maarifa, lakini pia unapomcha Mungu unapata hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu mwenye nini? Hekima. Sasa hekima ina nini? Ina faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako hekima. Unaweza kadiri unavyomcha Mungu tabia yako inabadilika. Kitu ambacho kinaweza kikabadilisha mpaka tabia yako ni ile hali yako ya kumcha Mungu. Nilisema kumcha Mungu ni zaidi ya kuacha dhambi. Maana watu wengi waliookoka wanajua tu nikiacha dhambi basi mimi nitapata baraka na nitafanikiwa. Kumcha, yani kuokoka ili ufanikiwe ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa na hekima, na hiyo hekima haiji hivi hivi, ni kwa kumcha Bwana.
Maana yake sasa uwe mwenye haki, yani uwe na toba, uwe mkamilifu, uwe mnyenyekevu au mwelekevu. Nikisema mwelekevu, maana yake hata huku kanisani ukiambiwa twende hivi unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Leo tujiulize maswali. Niulize. Wangapi hapa? Si kila mtu yuko kwenye zoni jamani. Zoni, sema zoni. Si kila mtu ana zoni. Na kila zoni huwa wanapangiwa kuja kufanya usafi hapa. Wangapi wanakujaga kila yani muda wao wa kuja kufanya usafi hapa huwa wanakuja. Yaani ye haachi. Lazima aje. Nyosheni mikono. Hebu simameni niwaone. Yaani huwa hawaachi, wanafanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Hiyo ni moja tu, mimi sizungumzii mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi, si ndio? Sasa anaposema mwelekevu, manake ni mtu anayesikiliza maelekezo na anayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Narudi tena. Hekima tunaipata pia kwa kusoma vitabu vya wenye hekima. Kwa nini narudi kwenye hekima? Kwa sababu hekima ndio inakufanya ufanye kwa ubora. Hekima inakufanya uwe bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na hekima utaonekana bora tu mahali popote. Kila mahali unapoenda, hekima itakufanya wewe uwe kiwango kingine. Lakini inapatikana tu kwa wale wanaomcha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mwingine, niseme kitu nilisikia. Wengine wanasema, mtumishi, sasa sisi wengine mbona hatujawekwa kwenye nafasi za uongozi? Nikasema inawezekana hatujakuweka kwa sababu pia na wewe huonekani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana ndio wewe ni mshirika wa hapa siku zote, lakini wewe huonekani kanisani, sio kwenye usafi huji, sio mahali popote hupo. Sasa utaonekanaje? Tutakujuaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uwe na hekima, jambo la kwanza umche Mungu. Inarudi tu hapo. Hiyo hekima, huwezi ukaniambia wewe una hekima wakati kwenye utumishi hutaki. Ukielekezwa hivi huendi. Twende hivi hapana. Twende hivi huonekani. Wiki nzima huonekani kanisani. Tuna vipindi, tuna nini? Tuna vitu vingi, tuna kazi nyingi za kufanya hapa. Wewe umekaa nyumbani, ni wa Jumapili tena unarudi unaingia kanisani umechelewa. Na kuondoka unakuwa wa kwanza. Kabla ibada haijaisha wewe umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Yaani kuja ibadani wewe ni wa mwisho. Na kuondoka wewe ni wa kwanza. Jamani, si kuna watu wa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kabla mchungaji hajashuka hapa ye huyo, lakini kuja ameingia huko wa mwisho. Kachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye utumishi wa aina yote hupo. Wewe upo tu. Alafu unatamani kuwa bora. Unatamani kwenda viwango vingine. Sikiliza, huwezi kufanana na yule ambaye mpaka nukta ya mwisho na kile anachoelekezwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano tu mzuri. Nimesema hivi, kumcha Bwana unapata nini? Maarifa. Maarifa ndio yanatufanya sisi tufike hapa tulipo. Maarifa ndio yanamfanya Joseph afike pale alipo. Haleluya.
Hekima ndio imemfanya afike pale, maana mwenye hekima ana maarifa, mwenye hekima ana ujuzi, mwenye hekima ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuwaje? Anapomcha Mungu, Mungu huwa anasema naye. Mtu anapomcha Mungu, Mungu anasema naye. Anamwambia mfano, anatamani kuona baraka tu, hata awe na fedha, awe na nyumba, awe na nini. Sasa kadiri anamtafuta uso wa Mungu, Mungu anasema naye, anamwambia sikiliza, nyumbani kwenu kuna madhabahu ya kishetani na walitoa sadaka na wanaendelea kutoa sadaka pale. Kwa hiyo cha kufanya wewe na wewe uwe mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Cha kufanya wewe ili ushinde hiyo ni neno la maarifa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe ushinde pale ni utoaji. Sasa unashangaa huyu mtu akisema wewe unafikiri kwa nini huku wengine huku wakiambiwa milioni yao haoni shida, milioni 10 yao haoni shida kutoa? Maana anajua anachokipata. Mwenye hekima hata mchango ukitangazwa hapa wa milioni, yeye atasema natoa kama anayo, maana anajua anachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Asiyejua atasema nani atoe hela yote hiyo? Mimi siwezi toa milioni kanisani. Hana hekima wala hana maarifa. Mwangalie jirani yako, mwambie una maarifa, na kama huna yatafute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Mithali 15, hebu nisome Mithali 15 mstari wa 33. Natamani mtu mmoja aamue kuitafuta hekima.
Nitasoma. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni maonyo ya nini? Ni maonyo. Ili uwe mcha Mungu lazima ukubaliane na maonyo. Ukubali kuonywa. Ukubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kufundishwa. Ukubali kukaa chini ufundishwe, ndipo utapata maarifa. Mara nyingi huwa nasema ili uwe kiongozi mzuri, ili uwe kiongozi mzuri, kaa chini ya kiongozi akuongoze. Ukikubali kuongozwa, unapokea hekima ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaweza kuongoza wengine kwa sababu uliongozwa na wewe utaongoza. Lakini ukikataa kuongozwa, na wewe huwezi kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima ya kuongoza, lakini pia kuna hekima ya kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna hekima ya wenye pesa. Kuna hekima ya kuongoza. Sawa? Lakini pia kuna hekima ya wenye pesa au ya wafanyabiashara. Ya kibiashara kabisa ipo. Na ili uipate, kaa kwao wakufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamwona mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mtu mmoja, ameajiriwa. Kwa hiyo akawa anakemewa pale, akasema hapana, mimi sitaki. Sitaki bwana. Asininyanyase. Kila siku ananigombeza tu. Nikamuuliza, kwani amekugombezaje? Hakuna kitu fulani tulifanya, lakini sasa akija pale anagomba gomba, anatuambia hivi, yani hataki hata kitu kidogo tu. Nikamwambia sikiliza, ndivyo walivyo wafanya watu wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ukienda mahali popote, kama unahitaji kupewa kazi au kuajiriwa, utagombezwa ukikosea. Mimi siwezi. Nikwambia sasa nenda kakae na kiburi chako nyumbani kwako. Usiende kutafuta kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unataka na wewe uwe na pesa, alafu hutaki kukaa kwa mwenye chini ya mwenye pesa. Unazipataje? Utajifunza wapi? Hiyo hekima ya kuwa na pesa unaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, kaa chini uongozwe. Kaa chini ufundishwe. Kaa chini uelekezwe. Ndipo na wewe unaweza ukafikia mahali ambako Mungu anataka uwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hekima na maarifa, nilisema, kwa kuvisoma vitabu vya wenye hekima. Tunapata ufahamu kwa kusikiliza wenye hekima. Haleluya. Tunapata ufahamu kwa kusoma neno la Mungu. Haleluya. Tunapata ufahamu kwa kutumika, kwa kujili kumtumikia Mungu. Yaani kule kwenye ule utumishi ulionao, huko huko unapata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa ni nini? Maarifa ni ujuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwa nini nazungumzia hivi? Kuna tofauti ya maarifa ya Mungu na maarifa ya kidunia. Huko duniani unaenda shuleni kabisa, unafundishwa namna ya kufanya kazi fulani. Unapata maarifa namna ya kufanya hiyo kazi. Unaweza ukawa engineer, unaweza ukawa sijui muhasibu, ukajua namna ya kuweka mahesabu na namna ya kutunza fedha na namna ya kufanya vitu vingine. Unapata hayo maarifa kwa jinsi hiyo. Lakini kuna namna ya maarifa ya kimungu. Hii utaipata tu wewe utakapoamua sasa kumtafuta Mungu au kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuwa mkamilifu kwake, kuwa mwenye haki kwake. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mfano tu mzuri. Huwezi kuwa mtu wa toba kama huna hekima. Narudia tena. Huwezi kuwa mtu wa toba kama huna hekima. Unaweza kusema mtumishi, mimi nimeshatubu dhambi zangu. Sikiliza, narudia tena, huwezi kuwa mtu wa toba kama huna hekima. Kwa nini? Mpaka leo kuna watu waliookoka, anaanza kalala na hasira. Yaani walikosana na mtu lakini anaenda kulala na hasira kabisa, yani analala nayo na anakaa nayo mpaka kesho siku tatu, huku moyoni ameshikilia, ana uchungu, kisa amefanyiwa jambo fulani. Swali linakuja, hivi kweli wewe ni mcha Mungu?
Hivi kama ikikutokea hivyo ukalala na hasira, ukakaa na hasira siku mbili tatu, unakaa na machungu yako, swali linakuja, wewe ni mcha Mungu kweli? Nijibu tu, wewe utakuwa mcha Mungu? Eh? Halo? Wewe ni mcha Mungu? Hata kama umeokoka, wewe sio mcha Mungu bwana. Tusidanganyane. Wacha Mungu wanalishika neno. Neno linasemaje? Linasema jua lisichwe. Yaani usilale na uchungu. Kwa hiyo wacha Mungu siku zote wana furaha. Kila mahali wanapoenda anamtukuza Mungu wake. Hakuna kinachomsumbua. Wewe tukana, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mcha Mungu hata utukane, hata umuudhi, hata umfanyie nini, yeye atabaki kuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Mcha Mungu hata upige, yeye ataendelea kucheka. Yaani unampiga alafu haumii, anacheka. Umdhalilishe, umtukane, umfanyie nini, yeye ataendelea kuwa na furaha yake kwa sababu anamcha Mungu na si kwa sababu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa anaweza kuwa na sababu kibinadamu, unaweza kuwa na sababu ya kumchukia mtu, unaweza kuwa na sababu ya kufanya chochote, lakini kwa sababu wewe ni mcha Mungu, basi hayo yote unayaweka pembeni, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukishafikia hatua ya aina hii, baraka za Mungu lazima uwe nazo. Halo, lazima uwe na baraka. Naomba tusome kitabu cha Mithali 14:24.
Nitasoma. Taji ya wenye haki ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Anasema taji ya nini?
Taji ya wenye haki,
Bwana Yesu asifiwe. Taji ya nini?
ya wenye hekima ni mali zao.
Ni mali. Mwambie jirani yako, taji ya wenye hekima. Rudia tena, mwambie taji ya wenye hekima ni mali. Muulize jirani yako sasa, wewe una hekima? Hebu simama, nataka usimame sasa. Maana kuna mtu mmoja naona anasinzia. Hebu simama. Wote tusimame. Si una miguu unaweza kusimama, simama tu. Aya, mtembelee mtu mmoja mwambie taji ya wenye hekima ni mali. Muulize, wewe una hekima? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hasemi pesa. Sio pesa. Sio magari. Sio nyumba. Anasema taji ya wenye hekima ni nini? Maana unakuwa na mali nyingi. Sasa muulize, wewe unazo? Unayo hekima? Maana kama una hekima, hiyo taji unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize kitu kimoja. Taji maana yake nini? Maana ninaweza kuzungumza taji alafu watu hawajui hata hiyo taji ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaelewa maana ya taji? Taji ni nini? Ni ushindi.
Haya, mpe mic atusikie. Amesema taji ni ushindi. Mwingine kule, Taji ni sifa. Haya, mwingine pale taji, mwingine pale anasema taji ni tuzo. Mwingine Taji ni tuzo kwa aliye. Bwana Yesu asifiwe. Nyie wote haya, mwenye kati ya hao wote si nimerudia rudia. Nyie mnasema ni nini? Kati ya hao majibu lipo? Ni lipi? Tuzo kwa aliye. Haya, mwambie jirani yako soma hapo. Mwambie soma hapo. Tuzo ya aliyeshinda. Anasema taji ya wenye, maanake anazungumzia tuzo ya mwenye ni mali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unaonaje hapo? Muulize jirani yako una hekima sasa ili hiyo tuzo uipate, kwa sababu ukishakuwa na hekima wewe ni mshindi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na tuzo utakayopewa unapewa na nani? Na Bwana. Unapewa na Mungu. Anakupa nini? Mali. Yaani badala ya kuja kama watu wengine wanavikaga zile nini? Wanaweka huku nini? Nini? Wanakuvika kama medali, sijui taji la aina gani, sijui nini. Haleluya. Sasa badala ya kupewa hayo ambayo labda mtu mmoja amefunga ndoa, wanakuja wanamwambia, kafunga ndoa hii. Kakimbia mbio fulani, kashinda, kavalishwa. Sasa huku ukiwa na hekima, sema ukiwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima, sema ukiwa na hekima. Mwambie, mwangalie jirani yako, mwambie ukiwa na hekima. Wenzio kule mbinguni wanakuja wanakuvika, ukikuvika wanakuvika shamba. Taji nyingine inayofuata gari. Taji nyingine inayofuata nyumba. Taji nyingine inayofuata pesa. Taji nyingine inayofuata kile. Haleluya. Unajua tatizo moja hatujajua, hekima ina faida. Sikiliza, hekima uombi. Hata kama utaomba, mimi sidhani kama inatosha kuomba upate hekima. Kama ni hivyo tulifunga na kuomba, tuliomba sana kipindi fulani. Mungu naomba unipe hekima, Mungu naomba. Lakini mpaka leo huna. Haleluya. Hekima ni kumcha Bwana. Sema amen. Ili uwe na hekima mche Bwana. Ili uwe na hekima mtumikie Bwana. Ili uwe na hekima epukana na uovu. Fikiri Ayubu anapitia maumivu, mke anamwambia achana na huyo Mungu. Anamwambia sikiliza, we mwanamke, usiwaze mabaya. Huyu Mungu wangu ninayemjua mimi yupo, ataniponya tu, sihitaji kuumia. Akaamua, hakuwaza mabaya kuhusu Mungu wake. Wewe sisi leo mtu amekukosea unaanza kumwazia mabaya huyo huyo jirani yako. Alafu na wewe unasema mimi namcha Mungu. Mwambie jirani yako, wewe vipi? Halo? Swala la kwanza kabisa ambalo nataka tulizungumze hapa kabla tujaenda kuitamani hiyo, ni bora tu uombe tu, Mungu naomba unisaidie niwe mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Samuel nani Selemani yeye aliomba, Mungu naomba unisaidie mimi, naomba ukae tu kwa dakika moja, nisaidie mimi nijue namna ya kuingia Kutoka nijue namna ya kuwahukumu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unipe hekima nijue namna ya kuwahukumu hawa watu, namna ya kuamua mambo, namna ya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anamwambia Mungu, naomba unipe ujuzi, akili ya kuamua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa leo ndio maana nimekwambia hivi, tunaachana kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anaweza akawa anakuletea kabisa, yani anataka uwapeleke hatua nyingine, lakini kwa sababu ya moyo tu una machafuko ndani, ukikwazwa unakwazika kweli, ukiumizwa unaumia kweli, ukiraruliwa unararuka kweli, mpaka na kanisani unaacha kuja. Halo, unauguza nini? Kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Ayubu alikuwa ni mtu kama mimi na au kama wewe, Selemani, kila mtu hivyo hivyo, tuko duniani na wengine tunaoona wamefanikiwa wako duniani, lakini cha kufanya ni amua kumcha, amua kuepukana na uovu, amua kuwa safi moyoni, ili Mungu akikutembelea, anasema kwenye kitabu cha Mithali, ili Mungu akikutembelea, wakati anatembelea wengine, wakati anawapa watu mali. Halo, kuna wakati Mungu huwa anagawa mali. Kuna wakati anatembelea ili awape watu mali, sijui ni wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna majira ya Mungu kutoa mali. Niwaonyeshe huu mstari, Mithali 8 anasema nawapenda wale 17 pale, nawapenda wale na 18 sijui, nawapenda mpaka 20 huko, nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Haleluya. Tena nawapa wale wenye haki. Anapopita anasema anapita ili awape, anatafuta mtu mwenye haki ili ampe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akitembea anakuta hakuna mwenye haki hata moja kwenye nyumba. Sasa mnabaki huko. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimcha Mungu, Mungu anakuelekeza. Kwanza moyo wako unakuwa safi. Hata wachawi unawasamehe. Mwambie jirani yake hata wachawi unawasamehe. Kuna watu wanashikilia wachawi hapa balaa. Yaani akisikia mtu mchawi anatamani afe saa ile ile. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe unafikirije? Unatamani wafe? Eh? Sikiliza. Kuna wengine wameachwa ili waone unavyotajirika. Na wewe wabadilike, waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kuna, yani sio wote wanakufa. Hebu muulize jirani yako, hivi kweli kama tungekuwa wanakufaga, yani tangu umeanza kuwapiga usingekuwa umeshawamaliza? Muulize jirani yako, wewe umepiga wangapi? Kwani wameisha? Na hawatakaa waishi. Haleluya. Wewe amua kumcha, wakikutafuta hawakupati. Kinachofanya sisi tuendelee kuteswa na hao jamaa ni uovu. Uovu ndio unasababisha sisi tuteswe. Na ni wataalamu wanaleta hila, ujanja, wanatumia ujanja sana. Yaani wanakuja anakorofisha, yaani mnachanganywa wenyewe wenyewe pale ndani. Mnachanganywa wenyewe wenyewe pale nyumbani pale. Yaani unashangaa mtu anatokea ana hasira. Yaani una neno dogo tu. Mnachanganywa, mnachanganyikiwa, alafu baadaye anasema kile chochote ambacho Mungu alikuwa amekipanga jamaa anazuia.
Lakini kama angekuwepo mwenye hekima na kama ungekuwa na hekima, unasema okay, huyu ni ibilisi. Uwezi. Unamweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tena kumweka pembeni sio mpaka ukemee. Unaweza ukanyamaza tu. Basi ibilisi anaenda. Haleluya. Maana mwenye hekima sio lazima akemee. Mwenye hekima anasikiliza huku ndani. Ile hekima inamwambia afanye nini. Ananyamaza. Akinyamaza shetani anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinamfanya anyamaze? Ni kwa sababu anamcha Mungu. Kwa hiyo hawezi kujibu kama yule anavyotaka, kwa sababu anafanyaje? Anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame. Mtafute mtu mmoja ambaye unatamani awe na hekima ili apate ile tuzo. Wewe mfuate, mwambie mimi natamani wewe uwe na ile hekima, upate hiyo hekima. Kwa hiyo amua kuitafuta hiyo hekima. Tembelee na mwingine, yani si huyo huyo hapo bwana. Tembelee mtu mmoja, mwambie mimi natamani uwe na hiyo hekima ili upate tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa kuanzia 100 kwenda mbele. Kuna neno linasema mali zote unazoziona, mali, sema mali ni za Mungu. Nikasema ala, kumbe mali zote unazoziona huko chini, anasema mali zote ni za Mungu. Nikasema okay. Alafu anasema anampa mali mwenye nini? Mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Kama huna hekima huwezi kupewa mali. Maana ukipewa mali itakuwa vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambao mtu ambaye hana hekima hawezi kupewa mali. Kwa sababu akipewa itakuwa nini? Vurugu. Sasa wewe fikiri wote hapa tungekuwa na mali au tupewe tu wote mali, yani alafu hatuna hekima, hiyo vurugu yake ikoje? Kwa Mungu anawanyima, anatunyima wengine kwa sababu inawezekana anaepusha vurugu. Mwambie jirani yako, inawezekana Mungu anaepusha vurugu zako. Anakuona bado una vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila mtu mwenye hekima akipewa mali anatulia tu, wala ni kama vile hana kitu. Halo, kama vile hana kitu. Swali linajikuja tu. Hebu wewe shika kichwa chako, hebu wewe kiambie wewe kichwa. Hivi kichwa bado una vurugu tu? Yaani hizi vurugu ziko kichwani au ziko moyoni? Jamani, hebu na mimi nisaidieni. Hivi ziko kichwani au ziko moyoni? Moyoni bado kuna vurugu. Halo? Mimi nafikiri akili haijatulia. Mwambie jirani yako akili yako inawezekana bado inahitaji uponyaji. Haleluya. Mali zipo ila akili itulie. Mwambie jirani yako tuliza akili. Mali zipo. Ili uchukue mali tuliza. Haleluya. Ili uchukue hizo mali tuliza hii kitu hii. Hebu ipige ya kwako, wala usipige ya mtu, ipige mpaka iume.
Mwambie wewe tulia kwa jina la Yesu. Tulia, wewe unazuia mimi nisipate pesa. Haleluya. Maana hekima inakaa wapi? Kichwani kwa mtu. Akiongea tu namna hiyo watu wanajua huyu ana akili. Aisee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana uliona Farao alifika mahali akasema, jamani, tupate wapi mtu kama huyu Yusufu huyu? Maana lile fumbo alilolifumbua akaeleza na namna anavyotakiwa afanye yule mtu. Alafu akajua okay, mimi siwezi. Hii kitu hii ulionielekeza wewe uliolifumbua ile fumbo, naomba wewe ndio nakuweka hapa juu usimamie. Sikiliza. Ile miaka 7 ya nani yote Farao aliachia madaraka, alimwachia Yusufu. Akasema sikiliza, mimi yani ni mimi tu ndo nitakuwa nasema na wewe, lakini wengine wote wako chini yako. Wewe elekeza kama unavyotaka. Akawa anatoa maelekezo Yusufu. Jenga ghala pale pale pale, kusanya chakula chote weka. Hakuna mtu hata mmoja aliongea. Ni akili ya Yusufu ndio ilikuwa inafanya kazi. Akaweka na watu kule na kule, weka yule, weka yule, weka yule, simamia hilo chakula chote, weka kwenye ghala. Miaka 7 njaa ikaingia duniani. Wote walienda Misri kutafuta chakula. Alafu yeye ndo anauza, anapanga bei. Halo? Mwambie jirani yako ni akili. Sasa muulize jirani yako, hivi bado hujaona cha kufanya tu na wewe? Yaani mwambie jirani yako, hivi wewe uko hapa mjini bado hujaona cha kufanya ili na wewe uchukue hizo, hujaona mahali pa kujenga ghala? Mtembelee mtu mmoja mwambie wewe huoni? Bendi naomba msimame huku mbele. Bendi naomba uje hapa. Tembelee mtu mwambie wewe hiyo akili yako haina hekima, haina ufahamu. Eh? Mali zipo, tatizo ni akili. Akili yako haina ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni akili yako haina ufahamu. Danieli anaambiwa wewe sikiliza, mimi nimekuja nikupe akili ili uwe na ufahamu. Japo kwa kidogo alikuwa nao hata wa kumcha Mungu, lakini akaongezewa mwingine, akaongezewa akili awe na ufahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana, hebu gusa akili yangu nipate ufahamu. Hebu fungua akili yangu ili nipate ufahamu. Hebu fungua akili yangu ili nipate ufahamu. Niko hapa mjini Bwana Yesu. Ziko pesa, ziko mali nyingi, lakini akili yangu haielewi, haijui namna nitakavyozichukua. Eh Bwana, eh Bwana, fungua akili yangu, nipe akili yako ili nipate ufahamu. Nipe akili, nipe akili. Hebu omba, mwambie Bwana akupe akili. Oh, rabashanta rabosi. Oh, rabashente rebosakata. Yenderererebosi. Hebu omba kwa kumaanisha, hata kama ni kwa dakika chache. Kwa sababu watu wako hapa hapa mjini wanapiga hela, sio mchezo. Watu wanapiga hela hapa mjini wewe. Lakini sisi wengine tunatoa macho tu. Watu wanapiga hela hapa mjini, tena kwa kufanya biashara, tena wanauza kwa halali.